Tunaompenda Yesu tupige makofi. Kabla ya yote, nilikuwa naomba kidogo ushike kitabu chako cha tenzi. Shika kitabu chako cha tenzi. Shika kitabu chako cha tenzi. Ninaomba tutaimba wimbo namba 58 kwa pamoja. Mwamba wenye imani, kwako ni
Nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka huko,
unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Kwa kazi zote pia. Sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikililia na kuzimu, hayaishi makosa, ndiwe
wa
sina cha mkononi,
naja
msalabani, nilitubu
nifike, ni
mnyonge nishike, nioshe nisijafaa,
mchafu naja, nikungojapo
chini,
na kwenda
kaburini,
nipaapo
mbinguni,
na kukaona
roho yangu na iwe
rahani mwako wewe.
Pigie Yesu makofi. Baba, karibu ndani ya mioyo yetu. Mungu Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, wewe ni kiongozi wetu. Maneno haya Baba uliyoyaleta, uliyotuletea, tunaomba yakawe uzima ndani ya mioyo yetu, na umesema kwamba mioyo yetu itiwe nuru, ili Baba maisha yetu yawe ujumbe kwa wengine. Ninambariki kila mmoja aliyefika hapa, nikiomba moyo wako ufunguliwe. Na ikemea roho ya usingizi, na nena na roho ya usingizi kwa sauti ya kwanza, na nena na roho ya usingizi kwa sauti ya pili. Nasema na roho ya usingizi haina mamlaka. Ninakubariki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Naomba chukua Biblia yako, chukua na daftari lako. Tunamalizia somo letu leo. Tunamalizia somo letu leo la wiki iliyopita. La wiki iliyopita nilisema linaitwa fedha za nini? Lilikuwa linaitwaje somo la wiki iliyopita? Pesa au fedha za nini? Za kanisa. Nitakwenda taratibu na mengine nitakuwa pamoja na wewe. Leo ndo namalizia hilo somo na Mungu atusaidie. Nilikuwa naomba tutaanza na Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Mimi nitasoma mpaka nitakapoishia, na ninaomba Mungu atusaidie sana. Imeandikwa, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote Nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutunza juu ya mataifa yote ya duniani. Atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. 2, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. 3, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Inua uso wako. Ndugu zangu katika Kristo, neno la Mungu linapokuja, Mungu hawezi akasema uongo. Neno la Mungu linapokuja, Mungu hawezi. Ndio maana akasema neno langu haliwezi likadondoka bure bila kutimiza mapenzi ya Mungu. Sisi tulioumbwa na Mungu tumepewa baraka zote. Na Mungu alipotutoa duniani kutuleta, alipotutoa mbinguni kutuleta duniani, tumetolewa mbinguni. Biblia inasema nalikujua kabla ya kukuweka tumboni mwa mama yako. Tumeletwa duniani, Mungu ametupa maagizo tuje duniani kuyafanya. Sasa kama tumepewa maagizo kuja duniani kuyafanya, hapa Mungu anasema itakuwa utakapoisikia sauti yangu. Maana yake tumetumwa sisi kuja duniani. Cha kwanza, umeumbwa wewe kumwabudu Mungu aliye hai. Mwambie jirani yako, umeumbwa kumwabudu Mungu, Mungu Yehova. Ndio maana anakwambia utakapoisikia sauti yake, umeumbwa kumwabudu. Sasa anasema utakapoisikia sauti yangu, tena anakuagiza kwa bidii, anaanza kukupa, anakwambia na kuyatunza maagizo yangu, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa ya dunia. Uisikie sauti yake kwanza. Na anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Hebu muulize jirani yako, huwa unaisikia sauti ya Bwana Mungu wetu? Ulishawahi kumsikia Mungu hata siku moja? Amekujibuje? Yaani ninavyoongea hivi sasa hivi ndio sauti ya Mungu. Anakupa maana amesema nimekuletea maarifa umeyakataa, na mimi nimekukataa, nimewakataa na watoto wako. Unafikiri maarifa utakutana nayo yako kwenye gari? Utafikiri maarifa utakutana nayo yako kwenye ofisi yako? Maarifa, neno la Mungu ndo hili tunalolisema, wajumbe wake. Sisi ni wajumbe, Mungu anapita kwetu ili maneno haya yafike kwako. Kwa maana hiyo, neno lake ukilisikia ni sahihi, ninavyoongea ndo neno lake, ulisikie na uyafate maagizo. Tumpigie Yesu makofi. Ametoa ahadi nyingi sana Mungu aliye hai. Amekwambia hivi, kama utasikia na ukawa na bidii, kale ka bidii kameachwa peke yake, kana umuhimu sana. Bidii, bidii na neno lake, bidii, bidii na kuliweka moyoni hili neno, hakuna kitakachokupungukia. Sisi tumeacha maagizo ya Mungu, sisi tumemwacha Bwana, tunafata maagizo ya kibinadamu, tunafata maagizo ya wanadamu. Lakini yeye na amesema kabisa, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana na uwe na bidii. Hivi leo nikasema natiririka mle mle, Nikasema jambo, nikasema hivi leo, ndugu zangu katika Kristo, wewe unayekuja kanisani, mimi ninayeuza madawa ya kulevya, mimi ninayeuza watu nje ya nchi, utaniambia nini leo ili nije kanisani? Utaniambia nini kwamba njoo kanisani kuna kwaya? Yaani kwaya ndio itanileta. Unamshawishi nini mtu aliye nje ya kanisa kwamba aingie ndani ya kanisa ili akifika, Biblia inasema mkono wako wa kulia ukikukosesha ukate, mkono wako wa kushoto ukikukosesha ukate. Hata jicho limetajwa, jicho lako likikukosesha ni bora uling'oe. Watu wengi tunapata tafsiri tofauti kwamba lazima, sio kuukata mkono huu, mkono uliokuwa unakamata madawa ya kulevya, yaachie yale madawa, umuone Bwana atete na wewe, afungue milango mingine. Huu mkono uliokuwa unakusababishia kuwauza watu kufanya nini, urudishe ndani ili Mungu akupe eneo jingine uendelee na hiyo kazi nyingine. Ndio maana hata jicho ndio maana yake, sio ukauweke ukate na panga, hapana. Mfano leo sasa, leo Mungu anasema mwanadamu, wewe ni nuru ya ulimwengu. Wewe anakuita Mungu kwamba ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Hivi nuru maana yake nini? Kwa wazo la kawaida tu, nuru, mimi ni nuru ya ulimwengu. Maana yake nini nuru ya ulimwengu? Maana yake ni kwamba nuru ni mwanga. Unapoiwasha taa inatoa mwanga, ndio nuru hiyo. Ule mwanga unapoiwasha hiyo taa ikatoa mwanga, ule mwanga, kama hii taa umeiweka ndani ya kanisa, kama hii taa umeiweka ndani ya chumba, ule mwanga utakuwa chumba kizima, si ndio? Na kila atakayeingia kwenye mwanga lazima, kila atakayeingia kwenye chumba au aingie kanisani lazima akutane na nini? Na mwanga. Sasa wewe ni nuru ya ulimwengu, wewe ni mwanga wa nini? Wa ulimwengu. Sasa kama wewe ni mwanga, umemulika wangapi waweze kuona mwanga wako? Kwa sababu wewe ni, hebu ninaomba sana twende moja kwa moja Mathayo. Naomba twende Mathayo tulione jambo hili. Mathayo 5:15. Imeandikwa, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali ni juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Watu wa zamani hawakuwa na umeme. Watu wa zamani walikuwa wanatengeneza staili ya vitambaa. Kile kitambaa kinachovya nafikiri kwenye mafuta. Sasa sijui zamani kama kulikuwa ni mafuta ya taa au kulikuwa ni mafuta mengine. Ni kitambaa limefungwa kwenye mti, halafu linawekwa, likiwashwa linaanza kuwaka, linamulika mwanga na linawekwa kwenye kiango. Kiango tunaweza tukasema, watu wa kileo mnasema stuli au mnasema eneo ambalo mwanga utakuwepo. Kwa hiyo wewe ni mwanga, wewe ni nuru ya ulimwengu. Na kama ni nuru ya ulimwengu, unatakiwa ulipo wengine wauone mwanga wako. Yaani wewe, maana yake kwamba wewe maisha yako ni taa ya wengine. Ili mimi niweze kuja kanisani, nitauangalia wema wako. Ili mimi niweze kuja kanisani, nitaangalia kubarikiwa kwako. Ili mimi nije kanisani, nitaangalia mkono wa Bwana ulioko kwako.
Siwezi kuwa nimelazwa niko hospitali halafu nikakwambia Yesu anakupenda, karibu sana kanisani, huku nagugumia na nimewekewa na nini. Ni kitu cha tena, unaweza ukacheka mwenyewe anayekwambia. Kama umenielewa, nyosha mkono namna hii. Sasa ni nini utamwambia aliye nje aweze kuingia ndani? Ni nini utamwambia aliye nje kwamba karibu Yesu anakupenda? Maisha yako yawe na baraka. Maisha yako yawe na baraka. Yaonekane maisha yako yanang'aa. Huyu wa nje utakapomshawishi ataingia ndani, kwa sababu anakuona maisha yako yana baraka, maisha yako yana amani. Bwana Yesu asifiwe. Nikuachie kidogo, hebu kwenye Kumbukumbu la Torati hapo. Namba 4 inasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. 5, litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. 6, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. 7, Bwana atafanya adui zako. Hebu turudie wote, 1 2 3. Bwana atafanya adui zako wainukao juu yako kufanyaje? Kupigwa mbele yako. Kufanyaje? Kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia kwa njia 7. Ahadi hizo umepewa wewe uliye nuru ya ulimwengu, uliye mtoto wa Mungu. Ni za kwako na ni haki yako. Kwa nini hivi? Mungu ana uwezo wa kusema uongo. Mungu anaweza kuleta neno lake likawa ni la uongo. Ni hakika neno hili ni haki. Shida iliyopo, sisi tumekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mwambie jirani yako, umekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Hizi ahadi zilizo kwenye Biblia zimechukuliwa na shetani, zimechukuliwa na watendakazi wa shetani. Ni ahadi za mtoto wa Mungu zimechukuliwa. Hizi ahadi zimechukuliwa kwa sababu hatuenendi katika haki ya Mungu, tumekosea. Siku moja niko ndani ya daladala, akaambiwa mtu mmoja, halo, habari ya kwako? Salama. Siku hizi sikuoni bwana, yani hatukutani hata maeneo yetu. Akajibu akasema, siku hizi nimeokoka. Yule jamaa alivyomwambia siku hizi nimeokoka, akatamka, na wewe umekimbilia umaskini. Hili neno liliniuma sana. Walokole waliookoka kumbe wanapoingia kanisani wanaitwa maskini. Ninaomba nikwambie, sisi sio maskini. Mwambie jirani yako, sisi sio maskini. Mwambie kwanza, nimefuliwa na damu ya Yesu, sijafulia. Mwambie nimefuliwa na damu ya Yesu, sijafulia. Weke hivyo kwanza. Sasa imejengeka kwa watu kwamba mtu anapookoka anaitwa masikini, lakini ahadi umeziona alizotuahidi Mungu. Ahadi umeziona, hakuna kitu ambacho Mungu hajakisema. Labda leo kidogo nitakupa maandiko kidogo, tutiririke kidogo ili uweze kunielewa. Twende hapa anaposema Zaburi 119 mstari wa 105. Zaburi 119 mstari wa 105. Hebu tusome wote kwa pamoja. 1 2 3. Ehe.
Neno lako ni taa miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Ehe.
La Yesu Kristo. Ukiwa na neno la Mungu aliye hai, ni taa ya miguu yako. Leo uko gizani, leo hauoni unakokwenda kwa sababu umeliacha neno ambalo umeambiwa wewe ni taa ya miguu yako. Nawaza tu, siku moja nilikuwa nimekaa sehemu nikasema, hivi mimi ninaelekea Bukoba, hivi mimi ninaelekea Tarime, lazima kama nina gari nitawasha taa, lakini zile taa haziwezi kumulika Tarime, haziwezi kumulika Bukoba, zinamulika eneo ambalo unafanya nini, unalikanyaga mpaka utafika unakokwenda, lakini inaanzia pale. Ndugu zangu katika Kristo, bila neno la Mungu, bila kulijua neno, utabaki kama ulivyo, utabaki kwenye mateso, utabaki kwenye magonjwa. Mungu anasema neno langu ni taa ya miguu yako, kila unakokwenda nitakumulikia. Ukiliacha hilo neno, ina maana unatembea kwenye nini? Hebu rudia neno hili, sema: Baba wa mbinguni, leo ninakuja kwako, ninaomba toba kwa sababu nimeliacha neno lako ambalo ndo taa ya miguu yangu. Nisamehe Baba, nisamehe Yesu Kristo. Naomba twende Waebrania 3 na mstari wa 5. Tusome wote kwa sauti.
Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho.
Yesu Kristo yeye ni mwana, lakini ni mwana juu ya nyumba. Nyumba ambayo inatajwa ni sisi. Hebu jipige namna hii, nyumba ni sisi. Mimi ni nyumba, mimi ni hekalu la Bwana. Wewe ni nyumba na wewe ni hekalu la Bwana. Lakini Mungu anasema kama wewe ni kweli ni nyumba, Yesu ni mwana kabisa, kama ilivyoandikwa, mimi ni nyumba, mimi ni hekalu la Bwana, lakini Yesu ni mwana juu ya nyumba ambaye ni mimi. Hivi kweli kama mimi ni nyumba, mateso haya yanatoka wapi? Kama mimi ni nyumba, umaskini huu nilionao unatoka wapi? Kwa sababu anasema Yesu ni mwana, si ndio? Na wewe ni nini? Wewe ni nini? Mbona unasema kwa wasiwasi? Haujiamini kama wewe ni nyumba eh? Eh? Nimekumbuka jambo la ajabu sana. Juzi juzi hapa nimeenda posta, nikakutana na gari moja kule, yaani hawa madaladala sijui maneno wanatoa wapi. Nikaona ameandika waheshimu wanadamu maana sponsor wanakufa. Unalinga kwa sababu una msaidizi, unalinga kwa sababu kuna mtu yuko mbele yako, lakini iko siku ataondoka, utalingaje? Mheshimu Mungu, hata wafadhili wanaondoka. Mpigie Yesu makofi. Mwambie jirani yako, Mungu sio maskini. Andika tena kwa herufi kubwa kabisa unapoandika, andika Mungu sio maskini. Rudia tena, Mungu sio maskini. Hebu mgeukie mwenzako mwambie Mungu sio maskini. Na wewe ni nyumba yake, sio maskini. Sisi ni kanisa. Watu waliookoka wanaitwa ni kanisa. Kanisa tumeziacha sheria za Mungu, tumeziacha. Sisemi dhehebu, nasema kanisa. Dhehebu Kuna PAG, kuna nini, kuna nini, kuna KKK. Hayo ni madhehebu. Nasema kanisa la sheria zake. Halafu bado unakwenda mbele zake unamwambia Baba, naomba hiki. Atakupaje? Baba yako amekwambia nenda shule. Anakuja shuleni, amekupa na karo, haupo shuleni, yani umeenda kutembea mjini. Baba atakupa karo tena? Baba atakupenda tena? Ndivyo sisi tulivyouacha uso wa Mungu, tumeamua kufuata ya kwetu. Hata hapa kuna watu Jumamosi tu alikuwa kule Bagamoyo kwa mganga wa kienyeji na hirizi anayo na yuko hapa. Naomba miguu ikatike kwa jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi. Kanisa sio dhehebu. Tumeacha maagizo ya Mungu. Leo tutakwenda kushughulika na mambo mawili. Jambo la kwanza, tutakwenda kuihamisha roho ya umaskini. Na jambo la pili, tutakwenda kutuma ulinzi kwenye mali zetu, ziwe na ulinzi wa Mungu aliye hai. Kama unajenga nyumba, wapeleke wana maombi wakaombee. Kama una biashara, angalia kikundi chako muombee, mchungaji aombee. Kama una gari lako ombea. Kama una pikipiki yako ombea. Shetani anatembea kwenye mali zako. Kama una uwezo wa kutoka nyumbani ukaingia na magonjwa, kama una uwezo wa kutoka nyumbani mguu wako umevimba, kama una uwezo wa kutoka nyumbani hunywi maziwa, ukaja hapa tukakuombea ukaanza kunywa maziwa, umeingia hapa sasa hivi ni mzima, umepona, una uwezo wa kutembea. Na vile vile unaruhusiwa kuingia maskini hapa, lakini hutakiwi kukaa miaka miwili mitatu ukiwa maskini, ni dhambi. Kama nimeingia nimepona, kama nimeingia nimebarikiwa, kama nimeingia niko huru, vile vile ingia kanisani ukiwa maskini, toka na kitu, kwa sababu ile roho ya umaskini inasambaratishwa, inapona. Hebu rudia neno hili, vya kwangu vya kwangu na vyao ni vya kwangu. Hebu rudia tena, vya kwangu ni vya kwangu na vya kwao walio nje ni vya kwangu. Maana imeandikwa, mali ya mwovu ni akiba kwa nani? Mpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Sema, Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, kuanzia leo kwa namna ya rohoni navunja, nang'oa, nasambaratisha kila roho ya umaskini kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaharibu kila roho, ninaharibu Kila nguvu za giza, ninaharibu kila mifuniko kuanzia leo. Wewe roho ya umaskini kwenye ukoo wa baba, leo nakukataa. Wewe roho ya umaskini kwenye ukoo wa mama, leo nakukataa. Yaachie maisha yangu, achia baraka zangu, achia uzima wangu. Nakukataa, nakukataa, mimi sio wa kwako. Kila kitu kinaangalia fedha, lakini warokole tunaingia kanisani kwa mazoea, Bwana hayuko ndani yetu, na matokeo tunaanza kulaumu. Nina zaidi ya miezi 6 sijafungisha ndoa, zaidi ya miezi 6 sijafungisha ndoa kanisani. Niongee na vijana. Vijana mpo? Mbona mnasema kwa sauti ya unyonge? Vijana mpo? Umefungwa na nini wewe kijana? Dada mmoja wa kanisani akaniambia, mchungaji, nimekuja kanisani leo, nimemaliza mwaka mmoja na nusu, hata mchumba simuoni. Nikamwambia, kwa nini unasema humuoni? Kijana mmoja mchungaji amejitokeza, lakini alivyovaa kiatu chake kiko upande, nikajua amekuja kuniomba nauli. Piga Yesu makofi. Vijana kaeni smart, hata kama una kitu. Kaa vizuri, akikuona ababaike. Vazi linafunika kitu chochote. Mpigie Yesu makofi. Yaani yule dada hakuongea naye alipoona kiatu kiko upande. Vijana mnisamehe, lakini sirudii. Mpigie Yesu makofi. Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Natamani nione mwenyewe maishani mwangu kama Danieli alivyokuona katika tundu la simba.
Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Mpigie Yesu makofi. Utu umekwisha sasa hivi, binadamu hawapo, hakuna undugu tena. Yaani kuna watu amefanikiwa kupata gari moja, amefanikiwa kuwa na nyumba, ndugu zake wale kaka zake, baba zake, anawaambia hakuna kukaa kikao mpaka nifike. Wanamsubiria kwa sababu ana gari. Zamani ulikuwa unaondoka maeneo mkoa mwingine, iwe Mbeya, iwe Iringa, iwe Tanga, unakuja kutafuta ndugu yako Dar es Salaam. Tulikuwa unafika Dar es Salaam na mtafuta ndugu yangu, wanakuelekeza nenda kwa balozi. Unakwenda kwa balozi, fika kwa balozi, balozi unakaa kwake hata mwezi mzima, anaanza kutafutia ndugu yako.
Akimkosa atakwambia tumemkosa wote pamoja, lakini akimpata utakwenda kwake. Leo toka Iringa uje Dar es Salaam unatafuta ndugu yako, ukienda kwa balozi unapelekwa polisi. Ubinadamu umekwisha. Zamani mtoto wa kaka yako, mtoto wa mdogo wako, mtoto wa baba mkubwa alikuwa ni ndugu yako. Utakula dagaa, utakula mboga za majani, huyu mtoto wa kaka yako aweze kusoma, huyu mtoto wa mdogo wako aweze kusoma. Sasa hivi ukienda kwa ndugu yako anakwambia kila mtu abebe mzigo wake, ondoka bwana. Ubinadamu umekwisha. Zamani mtoto wa jirani ukimwona amenunuliwa nguo mpya kwenye Pasaka, amenunuliwa nguo mpya kwenye Krismasi, halafu anavuavua pale barabarani, unapitia kafimbo, unampa za kueleweka, halafu unambeba kumpeleka kwa mama yake. Mama yake naye anamuongezea, hebu fanya hivyo kesho, tutakuja tukuwekee mzamana. Mpige Yesu makofi. Sema, Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, roho ya umaskini, naongea na roho ya umaskini inayoniandama na kukataa umaskini wa kutojenga nyumba, umaskini wa kutofanya biashara, umaskini wa kutokamata fedha, ninaukataa na vunja leo. Wewe roho ya umaskini kwa namna ya rohoni leo nakukataa, na ukataa umaskini ninaouona kwenye ukoo wa baba, na ukataa umasikini ninaouona kwa namna ya rohoni. Ni roho hii iliyotumwa kutoka kuzimu na kung'oa roho ya umaskini. Achia ukoo wa baba, achia ukoo wa mama. Wewe roho ya umaskini, toka, hama, niachie. Naongea na roho ya umaskini, ukoo wa mama, ukoo wa mama hatufanikiwi, tukishika fedha zinapotea. Natamka kwa namna ya rohoni, wewe roho ya umaskini, ukoo wa mama, hama, ondoka, niachie na kukataa kwa jina la Yesu. Roho ya umaskini niachie, mimi sio wa kwako. Achia moyo wangu, achia akili zangu, achia nafsi yangu, nimekukataa kuanzia leo, kuanzia sasa, kwa namna ya rohoni. Baba wa mbinguni, nishike mkono, nivuke mpaka ng'ambo. Baba, umesema nitakuwa nuru ya ulimwengu. Ninaomba leo niwe nuru ya ulimwengu, nionekane, sionekane baraka zako, maana mimi ni nyumba yako. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, wewe pepo, wewe mjumbe uliyeingia ndani ya mwili wangu, niachie, achia maisha yangu. Najua umetumwa, najua umeagizwa, hauna mamlaka, kwa damu ya Yesu. Ninaomba ushike sadaka yako mkono wa kulia, yakatae leo mapepo yaliyotumwa ya umaskini kwako. Vunja kabisa roho ya umaskini. Biblia inasema haijakupa roho ya umaskini, na imeagiza kama kuna maskini kwenu, kama ukimwona mwenzako hana kitu, unyoshe mkono wako mpe, na yeye akaanzishe la kwake kule, maana kuna baraka aliyopewa na Mungu. Hata kumchangia mumchangie. Sema, Baba asante, hii ni sadaka, ninaweka agano na wewe Yesu Kristo wa Nazareti. Hii roho ya umaskini iliyo kwenye maisha yangu, Baba, ninaomba kuivunja kwa sadaka, maana ililetwa kwa njia ya sadaka. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, wewe roho ya uharibifu, roho ya umaskini, mimi leo naweka agano kwa Mungu aliye hai, ninakukataa roho ya umaskini, yaachie maisha yangu. Ninakukataa wewe roho uliyenifunika sionekani, leo Kwa njia ya Roho natoka makaburini nilikofungiwa kuonana na watu wa ajabu ajabu. Baba wa mbinguni, unyoshe mkono nitoke makaburini kama yule Mgerasi uliyetoa makaburini. Baba, ninaomba imetosha nilikofungiwa kwa namna ya rohoni. Wewe roho ya umaskini, ukoo wa baba, na kunyamazisha kwa sadaka hii.
Baba, ninakushukuru Baba. Baba, ninakushukuru Baba. Owe, owe, ninakushukuru. Imba Baba.
Baba, ninakushukuru Baba. Baba, ninakushukuru Baba. Baba, ninakushukuru Baba. Oe, oe, ninakushukuru.
Imba Baba.
Baba, ninakushukuru Baba. Baba, ninakushukuru Baba. Baba, ninakushukuru Baba. Oe, oe, ninakushukuru.
Baba, namna gani yo? Baba, namna gani yo? Baba, namna gani yo? Owe, owe, namna gani? Nikusifu Baba, namna gani yo? Nikurudishie heshima namna gani yo? Baba, namna gani? Owe, owe, namna. Oh, imba Baba, namna gani yo? Nikushukuru. Oh Baba, namna gani? Namna gani? Nitoe nini mbele zako ili iwe ni shukurani? Baba, namna gani yo? Owe, owe, namna gani? Oh Baba.
Amen. Naomba nyosha tu bahasha yako uliye na fungu la kumi kwa sababu ya muda wetu. Nyosha mkono, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha juu. Oh, Baba asante. Hili ni zaka, hili ni fungu la kumi, hili ni kikumi. Hakuna mtu alitoa siku ya Jumatatu na Jumanne. Ninaomba baraka zake Baba, na naomba uhamishe magonjwa kwenye chakula chake. Kuna aliyetoa siku ya Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Ninaomba Baba uhamishe magonjwa kwenye chakula chake. Kuna aliyetoa siku ya Alhamisi na Ijumaa. Baba, ninaomba ukampe baraka sasa na haja ya moyo wake. Aliyetoa Jumamosi asubuhi, uliyetoa asubuhi ya leo Jumapili, kuanzia wa Jumatatu mpaka siku ya leo na mchana huu, imeandikwa Mungu tumjaribu kwa njia hii tuone kama hayatafunguka malango ya mbinguni. Yafunguke, upokee haja ya moyo wako. Mungu aponye chakula, ahamishe magonjwa, na ibariki zaka, na bariki fungu la kumi kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Yako Yesu Kristo, hii roho ya umaskini ihame kwenye ukoo wa baba, ihame kwenye ukoo wa mama. Hii roho ya umaskini ihame kwenye familia yangu, ihame na kwenye familia yako. Tumetoa sadaka, tumeweka agano na Mungu ya kwamba atagusa maisha yetu na baraka zitaonekana. Na bariki zaka hizi, sadaka hizi kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki. Naomba ukiwa umekaa hivyo, amena, amena. Tunakwenda kufanya vita kidogo, na vita yetu itakuwa ya dakika 10. Ninaomba uichukie hii roho ya umaskini, halafu tutakapokwenda kufanya vita utaona kitu cha ajabu. Mungu anakubariki na Mungu anakusaidia. Sema leo, roho ya umaskini na kukataa. Sema wewe roho uliyevaa maisha yangu, roho ya umaskini niachie. Hama umaskini ukoo wa baba, hama, ondoka umaskini ukoo wa baba, ukoo wa baba na ukataa umaskini ukoo wa mama na uvunja na usambaratisha roho ya umaskini na kuchukia. Achia umaskini wa ukoo. Hatujengi umaskini wa ukoo. Kila fedha inayopita kwenye mikono yangu haikai. Umaskini wa ukoo hama. Baba, ninaomba nipate kibali machoni pako. Wachawi wote walionifilisi, wamenifilisi, wachawi hawana mamlaka. Kuanzia leo ninawaapisha kwa jina la Yesu. Waganga walionifilisi hawana mamlaka, ninawaapisha kwa jina la Yesu. Leo ninaomba kwa namna ya rohoni, ewe mzimu wa ukoo, leo ondoka na umaskini wako. Ewe mzimu wa ukoo wa mama, ondoka na umaskini wako kwa damu ya Yesu. Nakamata hii roho ndani yangu naisambaratisha. Roho ya umaskini, roho ya umaskini na kusambaratisha kwa jina la Yesu. Roho ya umaskini, roho ya umaskini na kusambaratisha kwa jina la Yesu. Roho ya umaskini kwangu mwenyewe umetawala, niachie leo, achia ufahamu wangu. Roho ya umaskini achia leo, niachie moyo wangu. Roho ya umaskini, roho ya umaskini, roho ya umaskini niachie, achia baraka zangu. Nasema leo kwa namna ya rohoni, mimi kila ninalolifanya halikai kwenye mikono yangu. Kuna jini, kuna mzimu, roho ya umaskini kwa jina la Yesu. Wewe roho ya umaskini, nasema toka, nasema toka. Wewe roho ya umaskini, nasema hama, nasema hama. Leo nakukataa, leo nakukataa kwa namna ya rohoni. Enyi mizimu ya ukoo mliokaa kuniletea umaskini, ng'oka, hama, ondoka kwa damu ya Yesu. Umaskini wa ukoo wa mama na ukataa, nafanya vita na roho ya umaskini. Hebu fanya vita, hebu fanya vita, sema kutoka moyoni. Jitahidi useme, ongea na roho ya umaskini, ongea na roho ya umaskini, isambaratishe, ivunje. Nena kwa kinywa chako, Mungu anakusikia. Vunja, sambaratisha, ng'oa, hamisha roho ya umaskini, roho ya umaskini, roho ya umaskini, roho ya umaskini, ondoka, Hama kwa damu ya Yesu. Umaskini wa ukoo wa baba, umaskini wa ukoo, hata ukikopa huwezi kurudisha. Wewe roho uliyejificha, roho ya umaskini, roho ya umaskini, achia moyo wangu, achia moyo wangu. Roho ya umaskini, roho ya umaskini, achia uso wangu, achia uso wangu. Roho ya umaskini, roho ya umaskini, achia miguu yangu. Bwana atawale kwenye miguu yangu. Nasema achia roho ya umaskini, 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 toka, toka, toka! Niachie, niachie! Mimi sio wa kwako, mimi sio wa kwako. Umaskini kwenye biashara na kukataa, umaskini kwenye fedha na kukataa, umaskini kwenye mali zangu na kukataa. Hama, ondoka, sambaratika kwa damu ya Yesu. Na ukataa umaskini nilio nao kwa namna ya rohoni. Kuna umaskini wa kupoteza kila fedha ninayoikamata, roho ya umaskini ya kupoteza kila fedha ninayoikamata. Nasema na wewe, hata juzi nimepoteza fedha, mwezi uliopita nimepoteza fedha. Roho ya umaskini, mshahara wangu hauwezi kufika hata tarehe 3. Nasema na wewe, unachukua fedha zangu kwa jina la Yesu, ziachie. Roho ya umaskini, roho ya umaskini, roho ya umaskini, hama kwangu. Roho ya umaskini, roho ya umaskini, sambaratika. Nimekukataa leo, nimekukataa leo, nimekukataa leo kwa damu ya Yesu. Roho ya umaskini leo nakukataa kwa jina la Yesu. Roho ya umaskini leo nakukataa kwa namna ya rohoni, leo nakukataa. Naivunja, naisambaratisha mikataba kwenye maisha yangu, mikataba ya umaskini ukoo wa baba, mikataba ya umaskini ukoo wa mama, naing'oa umaskini kwenye maisha yangu. Sambaratika, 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 niachie kwa jina la Yesu. Simama dakika moja tu, jitahidi simama. Naomba sana, mwenye uwezo wa kusimama simama, mwenye uwezo wa kusimama simama. Sema: Baba Yesu Kristo, leo ninaomba toba, nimeamua kukukimbilia uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naikataa hii roho iliyonifunika kwenye ukoo wa baba, roho ya umaskini leo naikataa, maana imenifunika ukoo wa mama. Hii roho ya kutofanikiwa, hii roho ya kutojenga, hii roho iliyokaa kwenye ukoo wa mama naisambaratisha. Hii roho imekaa kwa ajili ya umaskini, imetuzuia tusifanye kitu chochote. Wewe roho ya umaskini, natamka kwa sauti ya kwanza, hama, yaachie maisha yangu kwa jina la Yesu. Wewe roho ya umaskini, kwa sauti ya pili, hama, niachie kwa jina la Yesu. Wewe roho ya umaskini, kwa sauti ya tatu, hama, niachie. Wewe roho ya umaskini, kwa sauti ya nne, toka, niachie. Wewe roho ya umaskini, kwa sauti ya tano, hama, niachie. Leo nakiri, leo nakiri, fedha na mali ni za Bwana. Kuanzia leo nazipokea ulimwengu wa roho. Wewe nafsi yangu, pokea fahari ya Mungu aliye hai. Wewe nafsi yangu, pokea kutoka kwa Mungu aliye hai. Naomba ukae sasa, tulia tu, tulia. Naomba ukae, tulia kabisa, usiombe kitu chochote. Ninakushukuru Baba wa mbinguni Yesu Kristo, maana imeandikwa, mwenye haki Baba hataaibika. Tumekuja mbele za uso wako, tumelisikia neno lako.
Baba, milango ya maarifa, milango ya baraka ifunguke. Ninaomba Baba, wingu lako, wingu lako Yesu Kristo litufunike. Wingu, wingu limfunike kila mmoja kwa namna ya rohoni, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wewe roho uliye ndani ya kifua, maana hata sasa umekikamata kifua cha dada huyo, uko ndani ya kifua roho ya umaskini. Naongea na wewe na kutumia moto, na utuma moto, moto wa Yesu Kristo. Nasema na moto, nasema na moto, naweka moto, na utuma moto kwenye kifua hicho. Hii roho ya umaskini, hii roho ikuachie. Ondoka roho ya umaskini, ondoka kwenye kifua, ondoka kwenye miguu, maana Mungu aliye hai amesema yeye ni taa ya miguu yetu. Naongea na roho ya umaskini, wewe roho, naongea na wewe uko ndani ya kifua, hebu ng'oka sasa, ondoka sasa, roho ya umaskini. Natamka, nasema kama mjumbe, kama mjumbe, roho ya umaskini, roho ya umaskini, roho ya umaskini, toka, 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 sambaratika, achia leo, achia leo, mwachia huyo mama, achia leo, achia leo, mwachia huyo dada, achia, achia, mwachia huyo kaka, ondoka. Huwezi kujificha na kudhihirisha, huwezi kujificha na kudhihirisha. Naidhihirisha hiyo roho, nimemwomba Bwana leo itoke, roho ya umaskini, roho ya umaskini iliyokamata kifua chako, iliyokamata miguu, iko roho ya umaskini iko kwenye miguu yako, iko kwenye miguu yako kwa namna ya rohoni. Naidhihirisha, naidhihirisha, na iondoke leo, iondoke kama ilivyoingia. Ninaamuru leo kwa namna ya rohoni, kama Yesu alivyoamuru yale mapepo ya Mgerasi yakatoka. Wewe pepo uliye ndani ya utosi, wewe pepo uliye ndani ya uso, wewe pepo uliye ndani ya kifua, wewe pepo uliye ndani ya tumbo, wewe achia, mwachie huyo mama. Naongea na pepo, pepo la umaskini, naongea na wewe uko ndani ya kifua, na nena na wewe kama ulivyoingia, ng'oka leo. Mwachie huyo dada, mwachie huyo dada, mwachie huyo kaka, mwachie huyo kaka, mwachie huyo baba, mwachie huyo baba. Hama nasema, ondoka nasema, wingu naliruhusu wingu, naliruhusu wingu, naliruhusu wingu la Yesu Kristo, naliruhusu wingu lituweke huru. Wingu la Yesu Kristo wa Nazareti, wingu la Yesu Kristo wa Nazareti, wingu la Yesu Kristo wa Nazareti lishuke kwenye moyo wako, lishuke ndani ya kifua chako. Baba, ninakusihi, onekana, onekana Baba, wingu lako linene na roho ya umaskini, iondoke hii roho. Inahama, inahama, vumilia, vumilia, inahama, inaondoka. Kuna wingu linashuka, hilo linashuka, wingu linashuka, wingu hilo limeshashuka, limeshashuka wingu, limeshashuka wingu hilo. Wingu linakuweka huru, linakomboa mikono yako. Wingu linakuweka huru, linakomboa miguu yako. Wingu linakuweka huru, linakomboa uso wako, linakomboa uso wako. Wingu hilo linakomboa, linakomboa, linakukomboa. Wingu la Yesu, wingu la Yesu, wingu la Yesu, wingu la Yesu linakuweka huru, linakukomboa. Unapata haki zako, unapata baraka zako, unapata amani yako, unapata uzima wako, unapata fedha zako, unapata mali zako, unapata fedha, unapata mali, unapata fedha, unapata mali, unapata fedha, unapata mali, unapata fedha. Kombolewa, pokea. Ni wingu hilo limeshuka na moto, hilo wingu hakuna atakayekaa. Ni wingu limeshuka na moto, wingu limeshuka na moto, wingu limeshuka na moto, wingu linashuka na moto. Pata haki zako, pata neema yako, pata baraka zako. Nimetumwa leo kuifungua milango, milango ya amani. Nimetumwa leo kuifungua amani. Nimetumwa leo baraka zako, baraka zako zilizoibiwa, baraka zako zinarudi, amani. Kuna wingu limeshuka, kuna wingu limeshuka, kuna wingu liko ndani ya mikono yako, liko ndani ya moyo wako. Hilo wingu, hilo wingu likuweke huru, likuweke huru. Hilo wingu, hilo wingu likuweke huru.
Muwe makini, muwe makini, muwe mawingi. Wewe tulia tu, wingu lako likupate. Naomba utulie tu. Kila mmoja utapata hiyo, imeshuka wingu. Wewe tulia tu, maisha yako yanabadilika leo. Maisha yako yanabadilika leo kwa namna ya rohoni. Wingu limeshuka, wingu la Yesu Kristo, wingu la Yesu Kristo. Tulia tu, wewe nisikilize. Baba wa mbinguni Yesu Kristo, ninaomba umasikini ukoo wa baba umekusababishia usisome shule. Umasikini ukoo wa baba umezuia kwenda chuo. Umasikini ukoo wa baba umesababisha ukate tamaa. Nasema na wewe dada, Mungu anafungua milango kwa upya, utakwenda chuo. Nasema Mungu anafungua milango hiyo. Naongea na ukoo wa baba, wamezuia usiende shule kwa sababu roho ya umaskini imemvaa baba. Roho ya umaskini imesababisha wewe, oh. Roho ya umaskini, roho ya umaskini, roho ya umaskini. Nasema kutoka ukoo wa baba, wamekuzuia usisome shule, wamekuzuia usiende chuo, wamezuia maisha yako. Wewe roho ya umaskini, naongea na wewe kwa namna ya rohoni, achia, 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 achia roho ya umaskini. Wewe ni laana tu. Ukoo wa baba, naongea na ukoo wa baba, naongea na ukoo wa baba, achia roho ya umaskini, achia, nenda, achia, sambaratika. Anasoma shule, anasoma shule, anasoma shule, huyo mtoto anasoma shule, anasoma shule, anasoma shule. Roho ya umaskini, sambaratika, sambaratika, hama, ondoka. Utakwenda shule kwa sauti ya kwanza. Wewe roho ya umaskini uko ndani ya kifua, ng'oka, ng'oka sasa, achia kifua. Naongea na binti, achia kifua, achia kifua, roho ya umaskini, achia, mwache huyo asome shule, achia asome shule. Nasema na wewe, huyu ni binti aliyechaguliwa maisha yake, nimesema ni kiongozi huyu, mwachie. Nimesema ni mfanya biashara huyu, mwachie. Nasema atamtumikia Mungu. Hama wewe roho, achia kifua hicho, achia kifua hicho, achia kifua hicho, mwache, mwache aione hatima ya maisha yake. Tulia, tulia kabisa, nivumilie, nimebakiza dakika 5 tu. Vumilia, kuna roho inapigwa. Na kutamka kijana, sijui umekaa wapi, ninaomba uwe makini, maana natamka naona unashambuliwa, lakini sikuoni. Amena, tumpige Yesu makofi. Ninaomba utulie hivyo hivyo, nataka nikufungue. Baba wa mbinguni, naomba utulie kabisa tu, wewe tulia tu. Leo nitapita kwako, nitapita kwako. Tulia kwanza, kuna maneno ninayasema.
Yeye ni kama nani kwenye nyumba yangu? Hakuna anayefanya kwenye nyumba yangu.
Wewe ni nani?
Yeye amekaa, mimi ni mwenye nyumba yake. Anafanya harusi eti Famasi. Famasi ni nini?
Yeye ni mwenye nyumba.
Mimi ni mwenye nyumba.
Sasa sijui ukimuulize jina, maana ukimuuliza jina,
Nilimwambia mara nyingi aondoke kwenye nyumba yangu. Ameharibu watoto wangu. Mtoto wangu mmoja amekufa tena anajifanya na mbaka mle ndani. Mtoto wangu. Hakuna anayefanya kabisa kwenye nyumba yangu.
kwa hiyo hatakiwi kufanya biashara.
Wafanye hivi sasa wameondoka. Yeye ana miaka 6 amekaa.
Taratibu, twende taratibu.
Nimemwambia jana aondoke.
Ehe, aondoke.
Anafanya eti anapiga rangi rangi rangi.
Ehe, ehe,
Nikaja vijana wangu wote wawili wakaja nikawatuma wamtoe.
eh, ehe, ehe, eh, eh, ehe,
Akaniongelesha. Sasa hivi ananiongelesha eti nimwachie. Mimi nyumba namdanganya eti nataka niuze.
eh.
Makusudi aniachie fremu yangu. Hakuna anayefanya biashara mle. Yeye kamekuwa na kielele. Kana miaka 6.
Hakuna anayefanya biashara kwenye flemu. Kwa hiyo huyo ameweza, amefanya biashara.
Amekaa miaka 6. Miezi 6 wanaondoka naona ataka fremu.
Hivi unaweza ukawa mwenye nyumba na ukachukua kodi ya nyumba ukamzuia mtu?
Ndio. Ndio.
Ni wewe sasa.
Nimeenda hadi mahakamani atoke amekataa.
Ehe.
Nimemtoa hadi mahakamani amekataa. Alikuja kwangu atamwambia. Akakwambia ndio maana nikamwachia siku chache. Lakini sasa hivi hadi hapa kanisani nilimfunga asije kusudi.
Sema nafanya biashara kwa jina la Yesu. Hata hama tunaiteka hiyo nyumba yako. Anafanya biashara, anafanya biashara kwa damu ya Yesu. Anafanya. Funga kinywa, mwache, na umehukumiwa, tunakupa zawadi yako. Funga kinywa, nimesema nenda zako, una mamlaka. Ninaomba ainuke huyu dada.
Mnataka nini kwa huyo dada? Nawasikiliza. Mnataka nini? Fungua kinywa na unene kama unavyonena naye. Mnataka nini? Mbona mnapinda mguu wake? Mbona mnaupinda mguu? Mnataka nini?
Ushajua.
Eh?
Ushajua.
Nimeuona mnaupinda mguu. Mnataka nini? Kuna nini kwake? Kuna nini kwake mnaupinda huo mguu? Kuna nini?
Siku anamwambia mume wake, Mungu naondoka.
Naomba usaidiane na. Kuna nini mnasema? Kuna nini mnasema? Kuna nini mnasema? Mme wake Sema na wasikia na kusikiliza. Unasemaje? Mmepanda roho ya umaskini?
Huyu.
Sema nasikiliza. Sema. Sema.
Huyu ana hela sana.
Ana hela sana. Kwa hiyo mmefanyaje amekosa hela? Mnafanyaje anakosa hela?
Tulipiga uchumi wa mume.
Mlipiga uchumi wa nani?
Wa mume.
Wa mume. Halafu mume alikuwa anafanya kazi gani akaishiwa?
Biashara, biashara.
Biashara. Kwa hiyo sasa hivi mume hawezi biashara.
Ana
Hana biashara.
miezi 4 yote yuko ndani.
Yuko ndani miezi 4 yote.
Na huyu mwanamke akaumwa,
Na huyo mwanamke mkaweka magonjwa.
tukaweka magonjwa. Hapa.
Mmeweka magonjwa gani? Mmeweka magonjwa gani? Mmeweka magonjwa gani kwa muda wangu? Mmeweka magonjwa gani? Mmeweka magonjwa gani? Sema. Sema. Na kusikiliza. Mmeweka magonjwa gani? Mmeweka magonjwa gani? Sema na kusikiliza, mmeweka nini?
Unaona? Si unaona?
Ninaona ndio. Nataka wasikie na watu, mmeweka magonjwa gani?
Sema.
Wewe nataka useme, sio mimi. Wasije wakasema alisema.
Sema.
Sema.
Sema huyu binti.
Sema.
Tulimfungisha ndoa hivi.
Tulifungisha ndoa ndio. Sasa mkaweka nini? Mmeweka nini? Nafunga akili unazozitumia wewe uliye pepo ndani ya mwili huu. Nafungua kinywa unene tu kwa kinywa. Nafungua kinywa unene kwa kinywa. Fungua kinywa chako. Mmeweka nini? Okwanda. Mmeweka nini? Sema haraka, mmeweka nini? Mmeweka nini kwenye hiyo ndoa? Mmeweka nini?
Maskini.
Umaskini. Kingine?
Magonjwa.
Magonjwa. Hebu toa magonjwa gani mlioyaweka? Mmeweka kwake, kwa mme. Kwake. Magonjwa gani mmeyaweka?
Sasa hawa wanaonishika
Ehe.
wananionyesha kuongea.
Hapana. Hawakuamrishi.
Sasa
Kwa hiyo wakuachie uongee. Haya, wamekuachia. Wameshakuachia. Mwachieni. Mwachie. Haya, simama uongee sasa. Sema sasa, wamekuachia. Ehe, sema. Sema sasa, tunakusikiliza. Ehe. Umefanyaje?
Tumeweka magonjwa.
Magonjwa gani mmeweka? Magonjwa gani mmeweka?
Tulimweka.
Ehe.
Alikuwa anataka mtoto.
Ehe.
Kaja usiku ukamwombea.
Ehe. Ehe.
Sasa hivi ni tayari. Kwa nini umemweka? Kwa nini?
Aha, tumemwombea mtoto sasa hivi tayari.
Tayari. Kwa nini?
Kwa hiyo mnaona wivu. Na wachawi walioko hapa wasione wivu, tunaweka ulinzi. Tumpigie Yesu makofi. Baba, ninaomba kwa ajili ya familia hii. Tulifungisha ndoa hapa, lakini bahati mbaya roho ya umaskini ya kufilisi imeingia. Kosa lake ni nini? Mmeingia kufilisi, kosa ni nini?
Anasaidia huyu.
Anasaidia.
Mume wake anasaidia watu. Anasaidia watu panapoishi.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sasa nisikilize vizuri. Ondoka. Achia uchumi wa mume wake. Walifunga ndoa kwenye madhabahu hii na leo roho ya umaskini imeonekana. Ondoka. Achia utosi. Ondoka. Achia kifua. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Naongea na wewe.
Unatembelea tumbo na kuona roho ya mauti. Nimekutamka mapema, achia tumbo roho ya mauti, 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 na kusambaratisha na kuangamiza. Ninakung'oa ndani ya mwili huo, rudi ulikotoka. Ng'oka! Nasema ng'oka!
Unajuaje?
Ondoka, ondoka.
Unajuaje?
Mauti, naongea na wewe, ondoka, achia tumbo.
Na kweli
Sema wewe mauti uliye ndani ya tumbo, na kung'oa kwa jina la Yesu. Naongea na mauti ndani ya tumbo la mtoto, ng'oka! Ewe mauti, sambaratika, ng'oka, ondoka, nyamaza kwa jina la Yesu. Kuna roho ya ajali iliyoandaliwa kwa huyu binti, na walichofanya wanataka wakati wa kuvuka barabarani wakamate miguu yake awe kama ameshikwa na kamba ili agongwe gari.
ndio hilo tu, anaota kabisa, anaota. Ndio anamwambia mume wake, nikiamka asubuhi sijui nini, mguu unamuuma, haendi kazini.
Basi kwa sababu umeonekana, shika njia uende na kukanyaga wewe joka la kuzimu. Achia maisha yake, achia mali zake, achia uzima wake, ufunge milango. Nyamaza, nimekukanyaga. Tumeambia tutakanyaga nyoka na nge, na umehukumiwa kifo ulimwengu wa roho. Mpigie Yesu makofi. Yuko huru, yuko huru, anafunguliwa, kamba zinakatika, laana inaondoka. Naomba mnyanyueni huyo dada huyu, mnyanyue. Aya, pokea uzima, pokea amani, inuka, pokea uzima. Aya, no. Pokea baraka zako, funguka uso, pata kibali, imekwisha. Hutawaona waliokuonea tena. Ulifunga ndoa kwenye madhabahu hii, Mungu akutetee. Amka kwenye usingizi wa kichawi,